Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto manispaa ya Morogoro wamelalamikia kuwekewa mafuta yaliyochanganywa na maji katika kituo cha mafuta cha ATN kilichopo kata ya Kichangani na kusababisha vyombo hivyo kushindwa kufanya kazi, jambo ambalo limekwamisha shughuli zao.
Ondoka. Nimefika hapo Amabilisi tu, pikipiki kazima ghafla. Tukatafuta fundi, wakati anajaribu kuiangalia, kuja kugundua tunaangalia kwenye mafuta ni maji yamejaa. Tukafungua kwenye pikipiki maji ndio yanatoka yanajaa kwenye dumu. Ikabidi sasa turudi hapa wapi kwenye kituo. Tumefika kwenye kituo hapa ndio tunaanza kuuliza wahusika, ndio wanakuja na watu wengine wengi ambao baadhi ya wenye magari, wengine bodaboda. Ndio tukafika hapa ndio wakawa wanatafuta namna gani ya kuanza kusuluhisha hili jambo. Sasa hivi ninachokihitaji kwanza wapime mafuta yao yalio kwanza hela ndio tumia 20,000 wairudishe, lakini wafanyie service pikipiki yangu iweze kupona na wanilipe muda ambao nimebaki nao hapa mjini mpaka saizi sijafika huko ninapotaka kuelekea.
Kuna gari ambayo imekuja kushusha mafuta baada ya masaa mawili yaliyopita, kumbe yale mafuta yana maji. Kwa hiyo watu wamewekewa mafuta, baadaye kuja kuonani, wamekuja kugundua kwa mafuta yana maji, wamekuja na vyombo vyao vinatumia kuvutwa. Hili imeathiri kwa sababu lazima tukafungue tenki za pikipiki, tufungue injini hapo tusafishe pamoja na kableta. Ndio athari yake iliyokuwepo. Kwa hiyo tumepata gharama mara mbili. Yaani natoa wito kuwa wawe makini, tenki kabla haijashusha mafuta kwanza waanze kuyakagua.
Changamoto hiyo jinsi ilivyoniathiri, mara imenikuta bajaji ikazima, ila jinsi ilivyoniathiri nimeweza kushusha abiria, pia nikajua labda tatizo ni plug, nikaweza kubadilisha plug, lakini inawezekana kuja kuangalia kumbe mafuta na maji.
Hapo hapo.
Jinsi ilivyoniathiri hapa, inabidi nikatengeneze kabreta na kusafisha.
Kwa mujibu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, baada ya mawasiliano kwa njia ya simu na mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kwa umma Bwana Titus Kaguo, amesema wamepata taarifa za tukio hilo na kwamba wamechukua sampuli.